Naitwa Ali Mfinanga, ni afisa mazingira kutoka jiji la Dodoma. Tunachukua fursa hii kuwashukuru watu wa Habari Development Association kwa kumkaribisha Mheshimiwa Balozi wa Ujerumani kuungana na sisi wakazi wa Dodoma, kwa maana halmashauri jiji la Dodoma, kwenye kuendeleza kampeni yetu ya kuifanya jiji la Dodoma kuwa la kijani. Ni kawaida yetu tunapopata wageni wadau mbalimbali, basi tunashirikiana sote kwa pamoja kufanya Dodoma kuwa kijani. Na nilieleza pale awali ni mwendelezo. Tumekuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa takriban wiki tatu zilizopita, tunapanda miti maeneo mbalimbali, na kesho pia tutakuwepo maeneo mbalimbali kupanda miti. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kwanza kuwashukuru watu wote waliofika hapa, lakini pia tunaendelea kukaribisha wadau, watu mbalimbali kama ni taasisi za kimataifa na watu hata kama ni binafsi tunawakaribisha. Dodoma kuna maeneo maalum tumeshatenga kwa ajili ya upandaji miti. Kwa hiyo milango iko wazi. TFS tunashirikiana nao kwa karibu kabisa, wanatoa miche lakini pia ushauri wa kitaalamu namna gani ya kupanda miti na kuhakikisha tunaitunza. Lakini mmeona wenyewe tuko na wanafunzi. Lengo la kutumia wanafunzi, tunafahamu wakiwa wadogo samaki mkunje angali mbichi, waweze kuona kwa nini tunapanda miti. Kwa hiyo tunakumbushana Dodoma ya kijani inawezekana kwa mimi na wewe kupanda miti sasa. Kwa hiyo kila mtu aliyofika hapa awe balozi kwa mtu mwingine kuhakikisha tunatumia vizuri kipindi hiki cha majira ya mvua kuhakikisha Dodoma kuwa ya kijani. Nashukuru sana.
The German Embassy in Dar es Salaam has decided to cooperate with Habari Development Association in tree planting. Trees are very important for the environment. Everybody knows it, but still there are not enough trees. Trees get cut for firewood. Trees get cut because we want to build a parking space. But we should keep trees alive. They're very important for the air we breathe. They keep keeping the water in the soil. They're important for agriculture. They're important for shade. So important. So that's why we came to Dodoma, help planting more trees and raising awareness. We're planting trees together with children, and these children will look after these trees because just planting is not good enough. They have to survive. They need a long life. So I hope the cooperation with Habari Development Corporation and the schools will lead to a long life for many trees here in Dodoma and for a good future of the German-Tanzanian cooperation. Thank you very much.
Anaitwa Zurea Abubakari Kachwamba, ni afisa misitu kanda ya kati TFS, ni mwakilishi wa meneja wa kanda ya kati wakala wa huduma za misitu. Kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa balozi wa Ujerumani kufika hapa kushirikiana na sisi, maana ni jambo la kipekee sana. Naomba nitoe shukrani zangu. Alafu pili, ningependa kutoa shukrani kwa wale wote mliofanikiwa kufika hapa kupanda miti hii, kwa sababu najua watu mlikuwa na mambo mengi ya kufanya, lakini mmeghairi na kufika hapa kupanda na sisi miti. Napenda kutoa shukrani zangu kwa watu wa HDA waliofanikiwa kuwakumbuka wanafunzi na kualika hapa tuweze kupanda nao miti, maana bila kizazi cha baadaye kutambua kwamba miti ni muhimu, pia tutakuwa hatujafanya jambo la msingi sana. Sisi kama TFS tuna miti ya kutosha, tunawapatia miche mtakapohitaji ipo, lakini zaidi tuwakumbushe kwamba mnapopanda miti jitahidini sana kuitunza, maana bila kutunza hiyo miti hatutafanikiwa lengo tunalojaribu kulifanya. Ili Dodoma iwe ya kijani, pale miti inapotolewa na TFS na kupandwa na wadau wote, tujitahidi kwamba inatunzwa ili kufikia malengo yetu. Iwapo kila mtu ndani ya Tanzania hii atapanda miche miwili ya matunda, mitatu ya kivuli au mbao, basi Dodoma itakuwa ya kijani na Tanzania itafanikiwa kuwa ya kijani. Asanteni sana na washukuruni sana.